Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya kuiona siku nyingine ya leo. Na wewe pia naamini unamshukuru Mungu kwa kuiona tena siku ya leo. Ni furaha tele na ni amani tele. Huwa napenda kusema siku zote kwamba sioni kawaida kuiona siku ya leo au siku yangu nyingine tena. Na huwa naamini kwamba kila siku yangu ni muujiza. Kuishi kwangu ni muujiza, kuwa kwangu ni muujiza, na vyote ninavyofanya kwenye maisha yangu ni muujiza. Na ninaamini kwamba kuwepo kwako leo pia ni muujiza. Kama isingelikuwa Mungu kuwa pamoja nasi na kutulinda, yamkini tusingelikuwa kama tulivyo. Lakini kwa neema ya Mungu tuko kama tulivyo kwa sababu ya upendo wake. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya hiyo neema yake. Amen. Basi leo tutakwenda kuomba, na leo tunaenda kuomba kukataa utumwa wa madeni kwenye maisha. Kukataa utumwa wa madeni kwenye maisha. Wapendwa, madeni ni utumwa. Kama haujawahi kugundua kwamba madeni ni utumwa, pale watu wanapoingia katika mfumo wa madeni ndipo wanapogundua kwamba madeni ni utumwa. Kwa sababu inakupasa uweze kufanya kama yanavyotaka uyatekelezee mahitaji yake. Kwa hiyo madeni ni utumwa. Leo tunaenda kuikataa hiyo roho ya utumwa wa madeni katika maisha yetu. Haleluya. Mithali sura ya 22 mstari wa 7 ndio mstari wetu tunaokwenda kukataa katika ile eneo. Inasema, tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Natangaza kwenye maisha yako, hutakuwa mtumwa wa madeni. Sema amen. Tamka maneno haya, sema sitakuwa mtumwa wa madeni. Kwa mara ya pili, sitakuwa mtumwa wa madeni. Kwa mara ya tatu, sitakuwa mtumwa wa madeni. Kwa mara ya nne, sitakuwa mtumwa wa madeni. Kwa mara ya tano, sitakuwa mtumwa wa madeni. O ramashakata. Kwa mara ya sita, sitakuwa mtumwa wa madeni. Kwa mara ya saba, sitakuwa mtumwa wa madeni. Sema, kwa damu ya Yesu Kristo nasimama kukataa kila roho za utumwa wa madeni kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho za utumwa wa madeni ya pesa, kuanzia leo ninakufuta kwenye akili yangu, kwenye akili yangu, kwenye akili yangu. Achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu kwa jina la Yesu. Roho za utumwa wa madeni ninakufuta kwenye shauku yangu, kwenye shauku yangu, kwenye shauku yangu, kwenye shauku yangu. Kwa damu ya Yesu ninakufuta. Roho za madeni ninakufuta kwenye nia yangu, kwenye nia yangu, kwenye nia yangu. Kwa jina la Yesu ninakufuta. Kokote ambako unataka kuniongoza kwenye utumwa wa madeni na akili yangu isitulie, ninaiondoa akili yangu kwenye utumwa wa madeni kwa jina la Yesu. Akili yangu toka kwenye madeni. Shauku yangu toka kwenye madeni. Kiu yangu toka kwenye madeni kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka Kwa jina la Yesu najifungua kutoka kwenye vifungo vya madeni. Kwa jina la Yesu ninajifungua kutoka kwenye utumwa wa madeni kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu najifungua kwenye utumwa wa madeni. Kila utumwa wa madeni ulionifunga, iwe kwenye anga na ufungua, iwe kwenye ardhi na ufungua, iwe baharini na ufungua, iwe kwenye mito na ufungua, iwe kwenye vijito na ufungua, iwe kwenye visima na ufungua, iwe kwenye mitaro na ufungua, iwe kwenye miti na ufungua, iwe kwenye mawe na ufungua, iwe kwenye mafundo na ufungua, iwe kwenye vyungu na ufungua, iwe kwa chochote na ufungua, iwe kwenye mabahasha na ufungua, iwe kwenye maandishi na ufungua, iwe kwenye mihuri na ufungua, iwe kwenye mapatano na ufungua, na ufungua, na ufungua, na ufungua. Iwe nimerogwa na ufungua, iwe nimenaswa kwenye vifungo na ufungua, iwe nimelazimishwa, iwe nimelazimishwa na ufungua, na ufungua, iwe nimenaswa na ufungua, na ufungua kwa jina la Yesu, na ufungua. Huo utumwa hautakuwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho ya utumwa, toka niachie, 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 toka niachie kwa jina la Yesu. Ninatangaza roho ya utumwa hautasimamia maisha yangu, hautasimamia maendeleo yangu, hautasimamia kwa jina la Yesu. Ninakuondoa kwa jina la Yesu. Roho za utumwa unaleta hasara kwenye maisha yangu. Roho za utumwa unaleta matatizo kwenye maisha yangu. Roho za utumwa unaleta kucheleweshwa kwenye maisha yangu. Roho za utumwa unaleta umasikini kwenye maisha yangu. Roho za utumwa unaleta mazoea kwenye maisha yangu. Roho za utumwa unaleta madeni kwenye maisha yangu. Kila utumwa, uwe utumwa wa kifamilia, ninajiondoa, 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 ninajiondoa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninajiondoa kwenye roho za utumwa. Kuanzia leo ninatangaza, kuanzia leo ninatangaza kwa mamlaka aliyonipa Mungu kufunga na kufungua. Kwa mamlaka hayo ninafunga roho za utumwa wa madeni kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. We roho za utumwa, we ndo unanisababisha nishindwe ili uniletee madeni haya, toka kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu. Sitashindwa kamwe, sitashindwa kwa lolote, sitashindwa kazini, sitashindwa kwenye biashara kwa jina la Yesu. Roho za kushindwa ili kuingia kwenye madeni, toka, achia kwa jina la Yesu. Ewe roho za utumwa unanizuia kwenye mipenyo yangu ili nizalishiwe madeni, toka kwenye mipenyo yangu, toka kwenye mipenyo yangu, toka kwenye mipenyo yangu kwa damu ya Yesu. Toka kwenye mipenyo yangu, toka kwenye mipenyo yangu, toka kwenye mipenyo yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza siku ya leo, roho za utumwa unayekaa kuzuia fursa zangu, toka kwenye fursa zangu, toka kwenye fursa zangu, toka kwenye fursa zangu, toka kwenye fursa zangu, Toeka kwenye fursa zangu, toeka kwenye fursa zangu kwa jina la Yesu. Roho za utumwa unaleta mapoza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toeka, achia kwa jina la Yesu. Roho za utumwa unaleta utasa, toka, achia, toka, achia, toeka, achia kwa jina la Yesu. Roho za utumwa unayetaka nipoteze uchumi ili nikope, haya achia, haya achia, haya achia uchumi wangu, haya achia uchumi wangu, haya achia uchumi wangu, haya achia uchumi wangu. Hautanitesa kwenye uchumi, hautanitesa kwenye uchumi, hautanitesa kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Roho za utumwa unaleta taarifa mbaya, na zile taarifa mbaya zikanichanganya, iwe taarifa mbaya za magonjwa, iwe taarifa mbaya za misiba, iwe taarifa mbaya yoyote, ninaifutilia mbali inayonizalishia madeni katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa sugu, ninafutilia mbali hizo taarifa za magonjwa sugu inayoleta madeni, toka, achia kwa jina la Yesu. Unayeleta magumu, maisha kuwa magumu, toka kwenye maisha yangu. Unayeleta aibu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila utumwa, iwe wa historia, toka kwenye maisha yangu, iwe wa jina, toka kwenye maisha yangu, iwe wa mwonekano, toka kwenye maisha yangu, iwe wa harufu, toka kwenye maisha yangu, iwe wa dalili, toka kwenye maisha yangu, iwe wa sifa mbaya, toka kwenye maisha yangu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Ninafunga roho za utumwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wewe roho ya utumwa, natangaza leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, maisha ya watu hao hayatateseka kwenye utumwa wa madeni. Majina yao hayatabeba historia ya madeni. Muonekano wao utabeba historia ya madeni. Dalili za maisha yao zitabeba historia ya madeni. Sifa zao hazitabeba historia ya madeni, wala hatima yao haitabeba historia ya madeni. Kila aibu ambayo unataka kuizalisha katika maisha ya watu kwa ajili ya madeni, hawatabeba aibu in the name of Jesus. I declare, madeni sio hatima ya watoto wa Mungu, na hiyo aibu haitakuwa juu ya maisha yao kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nafunga mipenyo yote ya utumwa wa madeni, mipenyo mibaya ya utumwa wa madeni. E Mungu Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninaondoa roho ya aibu juu yake huyo mdaiwa kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa umefanya na umetenda na umetimiza sasa la mapenzi yako kwa jina la Yesu. Hebu kiri tena kwa kutamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, aibu ya madeni haitakuwa maisha yangu, haitakuwa hatima yangu, haitakuwa sifa yangu, haitakuwa dalili yangu, haitakuwa mwonekano wangu, haitakuwa historia yangu, na wala haitakuwa jina langu. Kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, maisha magumu yanayosababishwa na utumwa wa madeni hatakuwa hatima yangu, hatakuwa sifa yangu, hatakuwa dalili yangu, haitakuwa mwonekano wangu, haitakuwa historia yangu, na haitakuwa jina langu. Kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, utawala wa utumwa kupitia magonjwa sugu, natangaza leo hautakuwa historia yangu. Kwa jina la Yesu, ninafuta hiyo roho kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, kila taarifa mbaya ninazozipokea zinazonichanganya na kunisababishia roho ya madeni. Ninafunga huo utumwa wa taarifa mbaya kwenye maisha yangu, hata kunisababishia roho za madeni, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Baba, kila uchumi unaotawaliwa leo ninauondoa huo uchumi wangu kwenye utumwa wa madeni. Kila nikipata pesa ikiisha, sijui imeishaje. E Mungu, ninajiondoa kwenye huo utumwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, pesa yoyote nitakayoipata itakidhi mahitaji yangu, na kokote ambako sitapata pesa ikakidhi mahitaji yangu, nifungulie milango kabla ile pesa haijakwisha. Nipate pesa nijikimu mahitaji yangu. E Mungu Baba, kokote ambako nataka kukopa, ninakataa riba kubwa. Ninakataa riba kubwa. Ninakataa kufilisiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, e Mungu Baba, ninatangaza fursa mbalimbali ziletwe kwenye maisha yangu, na utumwa hautatawala maisha yangu tena. Asante Baba, kwa sababu umefanya na umetenda na umeniondoa kwenye utumwa wa madeni ya pesa siku ya leo. Na utangaza uhuru wangu na ukombozi wa maisha yangu katika kila engo ya maisha yangu. Imekuwa hivyo na imetendeka. Amen. Mungu akubariki, akupe ushindi katika kila deni ambalo uko nalo katika maisha yako. Amen. Wewe hautakuwa na hatima madeni. Sema imekuwa. Wewe hautakuwa na sifa mbaya ya madeni. Sema imekuwa. Wewe hautakuwa na dalili mbaya za madeni. Sema imekuwa. Wala hautanukia madeni madeni. Sema imekuwa. Wala hautakuwa na mwonekano wa madeni madeni. Sema imekuwa. Wala hautabeba historia mbaya ya madeni. Sema imekuwa. Wala hautabeba aibu ya madeni. Sema imekuwa. Imekuwa kwako na imetendeka. Na uamini kwamba Mungu ataenda kukuvusha katika msimu huo wa madeni na utakuwa mtumwa kamwe wa madeni. Mungu akubariki sana. Nikutakie siku ya baraka na ya ushindi na mafanikio tele. Na muone Mungu katika kila eneo la maisha yako. Amen. Basi tumalize kwa ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Mungu akubariki sana.